Mwalimu, hongera kwa matokeo, hongera kwa alama tatu ambazo umezipata pia ugenini. Kiujumla, ni wapi ambapo tunaweza kusema uliwawin KMC katika mchezo wa hii leo akiwa nyumbani?
Asante. Cha kwanza labda niseme tu kipindi cha kwanza midfield sisi tulitawala. Tuliweza kutawala mchezo kwenye midfield, tulicheza vizuri kuanzia nyuma mpaka kwenye final third tukopo tunaweza kufika. Issue kubwa ilikuwa ubora na maamuzi yetu katika final third. Kitu ambacho inabidi tuendelee kukifanyia kazi, na mara moja pale ambapo tulifanya maamuzi sahihi ndo tuliweza kupata goli. Kwa hiyo hicho kipindi cha kwanza nasema tulitawala midfield. Kipindi cha pili ndio tulipata goli la pili. Nafikiri baada ya hapo, baada ya kupata goli la pili ndio changamoto ilikuwepo kwamba kifikra nafikiri tulidhani kwamba mchezo umeisha. Kwa hiyo wenzetu wakaweza kupata goli la haraka wakarudisha, tayari tena momentum inabadilika inakuwa kwa upande wao, wao wanakuwa na juhudi zaidi. Lakini niwapongeze wachezaji wangu kwamba katika hiko kipindi kigumu tuliweza kuhakikisha kwamba hawaleti madhara yoyote katika goli letu, na obviously tulikosa nafasi moja ya 3v1 kufanya mchezo uwe rahisi, lakini mwisho wa siku tumepata goli la tatu. Kwa hiyo pongezi kwa wachezaji wangu.
Wakati timu inaelemewa kwa maana KMC wakati baada ya kupata ile goli la kwanza wakawa wanapush, lakini baadaye timu ilikuja kubadilika. Nini ambacho ulijaribu kuzungumza na wachezaji wako kuona namna gani ambavyo wanazuia ile pressure ya wachezaji wa KMC kutafuta goli la pili ambalo lingekuwa la kusawazisha?
Kikubwa kwanza kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wanaonekana wamechoka, kwa hiyo ndio maana mabadiliko tuliona ilibidi tuyafanye hivyo. Lakini pia swala lingine lilikuwa kwamba na wenyewe KMC walikuwa wamebadilika kwa namna moja nyingine, walikuwa wanajaribu sana sasa upande wao wa kushoto walikuwa wanajaribu kupata fullback wao ambaye alikuwa anakaa juu sana na kuweza kupata cross. Kwa hiyo ni kitu ambacho vitu viwili ambavyo tuliona kwamba inabidi tuvifanyie kazi. Nashukuru walioingia waliweza kufanya hivyo na tuliweza kumaliza mchezo kwa ushindi.
Tuambie Ibrahim Abdallah Mukoko ambaye tumeona kila unapompa nafasi anafanya vizuri, na siku hii ya leo amekupatia matokeo kwa kufunga magoli matatu peke yake. Ni mchezaji wa namna gani kwako, lakini pia nini ambacho unazungumza naye kuhakikisha kwamba kila mechi anafanya vizuri?
Cha kwanza pongezi kwake, kufunga goli tatu katika mchezo mmoja ni kitu kizuri ambacho na imani kabisa kitamjengea confidence kwa kuendelea kwa mechi ambazo zinakuja. Na mimi nilivyofika, kitu cha kwanza nilichoongea naye ni kwamba nilimwambia kwa mechi ambazo nimeona wewe ukicheza, uchezaji wako nje ya boksi upo imara, unafanya vizuri, lakini sasa inabidi tuboreshe ndani ya boksi, kwa sababu mimi mwisho wa siku nitaulizwa striker wako amefunga magoli mangapi, sitaulizwa striker wangu ana assist ngapi au ame control mipira mingapi nje ya box. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilimwelekeza, nikwambia sasa inabidi utambue, tufanyie kazi nyakati gani wewe unatakiwa uwe ndani ya box. Na nashukuru kijana ameweza kufanyia kazi yale ambayo nimemwelekeza na amevuna matunda kwa juhudi zake, lakini pia naendelea kumsisitiza kwamba asibweteke. Hii inatakiwa iwe, unajua hizi mafanikio madogo madogo haya ndio yanatakiwa endelee kutujenga kwa ajili ya kupata mafanikio makubwa, lakini kiujumla hongera kwake.
Ametimiza idadi ya magoli 4 katika ligi kuu ya NBC. Hii inaleta ishara gani kwake kama mshambuliaji?
Kama nilivyosema awali ni kwamba inamjengea kujiamini zaidi, na hata hii licha ya hivyo chengine inatuaminisha kwamba sisi tuna mtu ambaye anaweza kupata magoli. Sasa hiyo maana yake inawapa changamoto mabeki wetu kwamba sisi tunapata magoli, lakini je, nyie mtaweza kuzuia?